Madhumuni ya kujenga ofisi manake ni kuwapa wafanyakazi nafasi nzuri ya kutimiza wajibu wao, sio kutia mbwembwe. Hapana, mkija kazini mnapata nafasi nzuri ya kufanya kazi. Kwa hivyo madhumuni ni kukupeni kinga nzuri mkiwa ofisini, mstarehe ofisini kwenu, mfanye kazi kwa nafasi, mtimize wajibu wenu vizuri, na ofisi ya kazi ifanyiwe kazi.
Rais Dr. Shein amesema hayo katika uzinduzi wa jengo la ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi liliyopo Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, iliyokwenda sambamba na uzinduzi wa nyumba za Ikulu Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba.
Na majengo kadhaa wa kadhaa yalijengwa Pemba na Unguja. Tuliamua serikalini tujenge majengo ya ofisi, tuimarishe majengo makongwe yawe mapya na tujenge mengine mapya kwa kasi na nguvu zaidi. Hayo ndio maamuzi ya serikali yalikuwa. Kwa hivyo hayakuwa Ikulu tu hapa, hapana. Yalikuwa kila pahala. Majengo ya wizara mbalimbali tumejenga.
Rais Dr. Shein amewataka wafanyakazi wa ofisi hiyo kuendelea kulinda hadhi na heshima ya ofisi hiyo. Rais Dr. Shein ametoa pongezi kwa uongozi wa ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ukiongozwa na Waziri Issa Haji Usi Gavu kwa kusimamia vizuri kazi za ujenzi wa jengo hilo hadi kukamilika na kuzinduliwa. Rais Dr. Shein akasisitiza kwamba majengo yote hayo yamejengwa kwa fedha za serikali. Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Issa Haji Usi Gavu akatoa shukurani kwa Rais Dr. Shein.
Endelea kukushukuru wewe kwa maelekezo, nasaha na miongozo ambao umekuwa ukitupatia katika kufanikisha shughuli mbalimbali zinazohusiana na Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa upande wa Unguja, Pemba, Dar es Salaam na Dodoma, hasa katika masuala haya ya majengo. Nasaha na miongozo yako siku zote imekuwa dira na maelekezo tosha katika kufanikisha na kufikia mafanikio haya ambayo leo tunajivunia. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana.
Mapema, Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Salum Maulid Salum akatoa maelezo juu ya ujenzi wa jengo hilo.
Uamuzi wa jengo hili unaenda sambamba na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi 2015 2020. CCM oye! Jengo hili linaweza kuongezwa ghorofa moja juu kwa matumizi ya baadaye, na ndiyo maana structure ya roof ilivyowekwa inaweza kufumuliwa na kupandishwa juu. Ofisi ya Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi imeingia mkataba na wakala wa ujenzi kulijenga jengo hili kwa thamani ya shilingi milioni 528,465,875. Gharama nyingine za nyongeza ni kuweka lifti ambayo ilikuwa wakati huo thamani yake ilikuwa milioni 100. Kwa mujibu wa thamani ya sasa, hii lifti imeongezeka itakuwa milioni 130.